Msingi wa wokovu. Biblia inasema hapa, na naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafungua kinywa chake akawafundisha akisema. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoona makutano, watu wengi wanakusanyika kwa ajili ya kutaka kulisikia neno la ufalme. Maandiko yanasema alipanda mlimani, na alipopanda akaketi. Alipoketi, wanafunzi wake wakamjia, na watu walipokuwa wanamwendea pale mlimani, Biblia inasema akafungua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo msingi wa wokovu unaanza. Unakuwa kuna vitu vya kiufalme hauna katika roho yako, unasikia uko na umaskini mwingi kwa kuwa haumjui Mungu kama itakavyo, haumjui Mungu na uweza wake kama inavyostahili. Yesu akawaona watu ambao wana kiu na wivu, akasema heri walio maskini, maana ukiwa maskini utakuwa na juhudi ya kumtafuta Mungu, lakini ukijiona wewe uko na kila kitu hautamtafuta huyu Mungu. Yesu akasema heri walio maskini wa roho, maana katika huo maskini watafanya juhudi watoke katika umaskini. Umaskini wa kutokujua neno la Mungu, umaskini wa kutokujua jinsi ya kuabudu, umaskini ya kutokujua mapenzi ya Mungu ni nini. Heri walio maskini wa roho kwa kutokumjua Mungu, maana watakuwa na juhudi ya kumwendea Mungu, watakuwa na juhudi ya kumtafuta Mungu, watakuwa na juhudi ya kutaka kulisikia neno la ufalme, na kupitia hiyo juhudi, ule umasikini wa roho utaanza kuondolewa. Na kwa sababu ya hiyo bidii ya kumtafuta Mungu kwa bidii, watapata ufalme. Kupitia kumtafuta Mungu, Mungu atawaokoa, maana watafanya juhudi na bidii ya kumtafuta Mungu. Naye Yesu alilisema neno hili kwa sababu watu wengi waliacha kazi zao, wakapanda mlimani wakamsikia Mungu. Hiyo ni ishara hawa wana umaskini, wana umaskini ya kutokusikia Mungu, wana umaskini, wana uhaba wa neno, wana uhaba ya kumjua Mungu. Akasema, heri yenu nyinyi mliyeacha kazi zenu, mkaacha watu wenu, mkaja kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wakasema ufalme wa Mungu, watu wa namna hiyo watapata ufalme huo. Mimi na wewe tunapaswa kuwa tuna juhudi ya kumtafuta Mungu, tuonyeshe kwamba sisi tunamhitaji Mungu. Kumtafuta Mungu ni ishara kwamba haujionyeshi kwamba umejua Mungu kikamilifu, umejua kuabudu kikamilifu. Yaani kuna nafasi katika moyo wako unahitaji Mungu akuongeze neema, unahitaji Mungu akupe nguvu. Umaskini wa roho unafanya watu wanamtafuta Mungu. Kwa hivyo ukiona mtu amtafuta Mungu, ina maana yeye ana uhitaji. Maskini ni mtu aliye na uhitaji. Unakuwa na uhitaji wa mambo ya rohoni, uhitaji wa maombi, uhitaji wa neno la Bwana, uhitaji wa kumsikia Mungu. Biblia inatafsiri mtu wa namna hiyo ni maskini wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Yesu akasema, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Wanakuwa na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu wamemwendea Mungu, wameenda kwa Mungu wakiwa na huzuni zao. Kuna watu wamekuwa na huzuni kwa sababu wako katika hali ngumu ya kimaisha. Wengine wamekuwa na huzuni kwa sababu ni wagonjwa. Wengine wamekuwa na huzuni kwa sababu ya kupitia mambo mbalimbali. Lakini Yesu akasema, heri hao wenye huzuni, maana Mungu atawafariji. Watafarijika pale watakapomtafuta Mungu. Watapata faraja yao, watatolewa katika huzuni na Mungu ambaye wanamtafuta. Maana Yesu aliona watu wamejaa huzuni. Iwapo ni amani, kulikuwa hakuna amani. Watu ambao wamepitia mambo magumu, naye Yesu akasema, heri hao ambao sasa wanaonekana wana huzuni. Wana huzuni kwa sababu ya kupitia mambo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wanapitia mambo magumu, na yale mambo wanayopitia yanawaletea huzuni. Na Yesu akasema hao watafarijiwa. Kwa hivyo hata ukipitia jambo la huzuni kwa sababu ya Mungu, kumbuka faraja yako ipo. Mungu amekuwekea faraja. Hao watafarijika. Hao wanao huzuni wanapitia mambo mazito kwa ajili ya ufalme. Wananyang'anywa mali yao kwa ajili ya ufalme. Wananyang'anywa vitu vyao na wanakuwa katika hali ya huzuni, maana wanajiuliza tutaenda kwa nani atupatie haki? Na Mungu anapoona ile huzuni, amewawekea faraja. Kuna faraja kwa ajili ya watu wa Mungu wanaohuzunika kwa kumkumbuka Mungu. Yesu akawaambia, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu ambao wametajwa hapo wenye upole ni watu pia wana uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao wana uvumilivu juu ya Mungu wao, wamekuwa na upole mwingi, hawana uwezo wa kunyang'anya watu mali zao, hawana uwezo wa kudhulumu watu, wamekuwa na upole wakimngoja Bwana. Na Biblia inasema hao watu ambao wana upole wakimngoja Bwana na kuvumilia katika hali ngumu, hao watu watarithi nchi. Mungu atawarithisha nchi. Mungu atawapatia haki zao. Kwa Biblia inatushauri tuwe watu ambao tuna subira, tungoje Mungu aturidhishe, tungoje Bwana. Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Kwa sababu watu wakali, watu ambao hawangoji Bwana, watu wanaoenda mbio, watu ambao wanadhulumu watu mali zao, hao hawataweza kurithi nchi. Nchi inarithiwa na mtu mtulivu, mtu ambaye ni mpole, mtu ambaye anamgoja Mungu. Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa, na sio njaa ya chakula, ni njaa ya kujua kutenda mapenzi ya Mungu. Nina njaa ya kujua kukaa na Mungu. Nina njaa ya kutaka kumjua Mungu. Nina njaa ya kuabudu. Nina njaa ya kumtafuta Mungu. Maandiko yanasema heri wenye njaa ya haki, ya kutenda haki. Unasikia, mimi nasikia njaa, na ile njaa ninasikia si ya chakula, ni ya kutaka kujua Mungu na mapenzi yake, ni ya kutaka kujua kusudi la Mungu. Heri wenye njaa ya haki, maana ukiwa na njaa utatafuta chakula. Ukiwa na njaa ya kiroho utatafuta Mungu. Ukiwa na kiu ya maombi utaingia katika maombi. Wako na njaa na kiu. Watu hawa kwa sababu wana njaa watafanya bidii kwa Mungu wao, Inambidi atoke akatafute chakula. Watu hao kwa sababu ya njaa na kiu watamtafuta Mungu. Watu wengi hawatafuti Mungu kwa sababu hawana njaa ya mambo ya roho. Hawamtafuti Mungu kwa sababu hawana kiu, lakini itakuwa heri kwao walio na njaa na kiu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe na hiyo kiu ya kumtafuta Mungu, tuwe na hiyo njaa ya kutaka kufanya mapenzi ya Mungu, maana hiyo kiu na hiyo njaa itatupelekea kushibishwa, itatupelekea kutosheleka. Maana baada ya mtu alikuwa na njaa akapata chakula, hata hangaika tena. Ulikuwa na njaa ya kumtafuta Mungu na ukaingia kumtafuta Mungu na ukapata jawabu, hutahangaika tena, utashiba, utapewa kile ambacho ni chako, utapatiwa haki yako, kwa sababu ulikuwa na njaa ya kutaka kumsikia Mungu na unaenda kumtafuta, unamsikia. Hivyo utahangaika tena, tutashibishwa. Mstari wa 7, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatushauri sisi wenyewe ambao tunaitanishwa na Yesu Kristo, tunaitanishwa na Mungu wa kweli, sisi wenyewe tuwe na kurehemu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na rehema katika mioyo yetu, na sisi tutapata rehema. Rehema ni kumwondolea mtu hukumu. Una jambo la kumstaki mtu apate mabaya, na unasema nimekusamehe, unamwondolea mtu hiyo hukumu. Ikiwa una moyo wa kuondolea mtu hukumu, maana hiyo ndio tafsiri ya neno rehema, naye Mungu atakuondolea hukumu. Kile ambacho pengine ulikifanya ukakosea, ukatenda dhambi, ungepaswa kuuawa, Mungu anakurehemu, anakuondolea hiyo hukumu ya mauti. Na wewe pengine kuna mtu amekukosea, na katika hiyo makosa unaona huyu mtu angepaswa kuuawa, lakini nao unasema hukumu yake angepaswa kufa, lakini nimemrehemu, nimemwondolea hiyo asipate mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na moyo wa rehema, ninakurehemu na wewe unanirehemu, naye Mungu anaturehemu. Heri wenye rehema watapata rehema. Hivyo wasio na rehema hawatapata rehema, bali walio na rehema Mungu atawarehemu. Binadamu hawakosagi makosa, ndiposa maandiko yanatushauri tuwe na rehema, tusameheane sisi kwa sisi, naye Mungu atatusamehe sisi, ataturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Wacha niseme watu wengi hawana moyo safi. Moyo safi ni ikiwemo na umesamehe watu. Moyo safi ni ikiwemo na una amani na watu wote. Na watu wengi neno hili limewashinda, hawana moyo safi. Na Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Watamuona Mungu hapa duniani, watamuona Mungu na mbinguni. Unapaswa kuanza kuonja mema ya Mungu duniani. Unapaswa kuonja Edeni yako duniani. Unapaswa kuonja baraka za Mungu duniani. Utamuona Mungu iwapo moyo wako ni safi, moyo wako hauna unajisi, hauna fitina moyoni, hauna chuki moyoni, hauna wivu moyoni, hauna faraka moyoni. Moyo wako ni safi. Unapoona mwanadamu mwingine hauna kinyongo, moyo wako ni safi. Moyo kuwa safi ni ikiwemo na upendo, na ukiwa na moyo safi utamuona Mungu. Kuna watu wengi wanamtafuta Mungu hawamuoni, mioyo yao ni chafu, ako na wivu, hatakii watu mema, hana upendo, ako na chuki, ako na fitina, na mambo haya ndiyo yananajisi moyo.
Mambo hayo ndiyo yanachafua moyo. Lakini mwenye ataweka moyo wake uwe safi, utamuona Mungu kwa watoto wako, utamuona Mungu katika kazi yako, utamuona Mungu katika huduma yako, utamuona Mungu katika uzima wa milele. Kwa sababu walio na moyo safi watamuona Mungu. Mungu atusaidie tuwe na mioyo safi ili tukamuone Mungu katika kila situation, tukamuone Mungu katika kila hali, tukamuone Mungu katika maisha yetu. Mstari wa 9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kazi moja Yesu alikuja kufanya ni kazi ya kupatanisha watu. Yesu ni mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu, na sisi tumepatiwa kazi ya kupatanisha watu. Unapopata watu wamekosana, simama kama mpatanishi, fanya kazi ya Yesu ya kupatanisha. Biblia inasema heri hao ambao ni wapatanishi. Mtumishi wa Mungu, kazi aliyopewa na Mungu ni kazi ya kupatanisha watu. Unapatanisha mtu na Yesu kupitia njia ya toba. Ukimfikisha kwa Yesu, Yesu naye anamchukua, anampatanisha na Mungu wake ambaye ni Mungu Baba. Iwapo tutakuwa wapatanishi, tutaitwa wana wa Mungu. Kazi kuu ya mtumishi wa Mungu ni kupatanisha watu na Yesu, naye Yesu anawapatanisha na Mungu. Patanisha watu, jifunze kazi ya kupatanisha. Hata ndugu yako na dada yako wamekosana, ingilia wapatanishe. Umepata mume na mke wamekosana, ingilia wapatanishe, wacha kuwatenganisha. Hatuna kazi ya kutenganisha watu, tuko na kazi ya upatanisho. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ukitaka uitwe mwana wa Mungu, jifunze kupatanisha watu. Jifunze kupatanisha watu. Na ukiwa na moyo wa kupatanisha, si wa kutenganisha, wewe unaitwa mwana wa Mungu. Shetani ndio hubeba roho ya kutenganisha, lakini wewe ambaye una Kristo unapaswa kubeba moyo wa kupatanisha watu. Mungu atusaidie tuwe na moyo wa kupatanisha watu ili tukapate nafasi ya kuitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sikiliza, maneno haya ndiyo msingi wa wokovu. Petro aliudhiwa kwa ajili ya haki. Stefano aliudhiwa kwa ajili ya haki. Stefano aliuawa kwa ajili ya haki ya neno la Mungu, kwa sababu ya kuhubiri injili akauawa. Unaudhiwa, unapeleka injili, unatukanwa, watu wanakuudhi, watu wanakusimama kwa ajili ya neno la Mungu, watu wanakupiga vita kwa sababu ya kumtumikia Mungu katika njia ya uimbaji, watu wanakupiga vita kwa sababu ya kipawa chako cha unabii, watu wanakupiga vita kwa sababu ya kusimamia haki na utakatifu. Sasa kwa ajili hiyo, wewe ambao unaudhiwa kwa ajili ya haki, kwa ajili ya kutenda yanayostahili mbele za Mungu, Biblia iko wazi, inasema heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Wewe ambao unaudhiwa kwa sababu ya kazi ya Mungu, usiache kazi ya Mungu, maana Biblia imekuahidi ufalme. Ufalme ni wako wewe ambao umekubali, unaudhiwa, unafanya kazi ya Mungu, baadaye unapigwa vita, baadaye unatukanwa, baadaye unasimangwa, baadaye unasengenywa kwa sababu ya kazi ambayo umeifanya ya Mungu. Biblia inasema ufalme wa Mungu ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiache kazi ya Mungu. Ninakutia moyo, ninakutia nguvu. Ukiona watu wanakuinukia kwa sababu ya hiyo kazi ya Mungu unafanya, usiwache, maana hiyo maudhi inakusongesha kwenda kwa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Heri nyinyi watakapo washutumu na kuwaudhi na kuwaonea na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Heri wale watakayeshutumiwa, maneno ya shutumu. Unamtumikia Mungu na watu wanakushutumu, wanakuitanisha na shetani, wanakuitanisha na ufalme wa giza. Lakini Biblia inasema heri wewe Wanakushtumu na wanakunenea neno baya kwa uongo, hata mambo ambayo hujafanya wanasema umefanya, wanakushuhudia uongo. Biblia inasema heri watu wanaoudhiwa kwa ajili ya Kristo, malipo yake baya kwa uongo kwa ajili yangu. Unaambiwa furahi, furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Wewe ambao unaudhiwa, watu wamekushtumu, kila ukimtumikia Mungu wanainuka, wananena maneno ya shutuma, wanakunenea mabaya, wananena maneno ya uongo. Biblia inasema wewe furahi wakati utaona watu wameanza kukupiga, watu wameanza kukushtumu, usikasirike, usihuzunike, usikwazike, wewe furahi. Kwa nini? Thawabu yako ni kubwa. Thawabu yako ni kubwa mbinguni. Malipo yako ya uliyowekewa na Mungu, kwa sababu watu wanakushtumu kwa uongo, watu wanakuinukia, watu wanakunena mabaya, malipo yako yako mbinguni. Thawabu hiyo ni kubwa sana, ya kuvumilia watu wanaokupiga vita, ya kuendelea mbele na kazi ya Mungu pasipo kujali wanasema nini. Furahi na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Jambo hili la kushutumiwa, nabii wa kweli kuitwa nabii wa uongo, mtume wa kweli kuitwa mtume wa uongo, mwinjilisti wa kweli kuitwa mwinjilisti wa uongo, mwimbaji wa kweli kuitwa mwimbaji wa uongo. Mambo haya waliyatenda kwa manabii waliotangulia, na hao manabii wakasimama na Mungu wakafurahia, wakafurahia thawabu yao ni kuu mbinguni, na Mungu akawalipa uzima wa milele. Mungu akawapatia taji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna taji, kuna taji, kuna malipo. Usikate tamaa, usikufe moyo, usiwasikilize, mwite Bwana. Nitaenda kuomba.